Kwamba pesa yetu ni kiasi fulani. Baada ya kupeleka ofa hiyo, kuna striker kasajiliwa huku huku Tanzania, katoka kule South Africa.
Eh,
Inasemekana kidogo atakaa nje muda mrefu, injury.
injury.
Sasa kutokana na hakuwa na ile game time katika ligi ya PSL. Shataja PSL, mnaelewa striker gani?
Eh, shamjua.
Sasa wapinzani wa Simba
Si yule ambaye aliachwa na timu.
wakamfuata Lobi. Tuna 140,000 kwa timu, tuna 60,000 kwako na tuna mshahara mzuri tu ambao utafanana na Mayele.
Mm. Mm.
Mayele yani kiuchezaji, yani kitanzania.
Eh, eh, eh.
Ndo ile picha ya makamu wa rais na nani yule wa
Eh,
Mulindwa, ndio
Uganda.
kule Kampala.
Mulindwa.
So alipiga picha ile bwana.
Ile picha ile.
Sasa baada ya scenario hiyo
St Mary's Mutende.
Alafu unajua zamani hawa watu walikuwa wakipiga picha watu wanasema ni photo, lakini siku hizi wakipiga picha watu wanashtuka baada ya kumshusha mafunguo.
dandia Photoshop.
Picha zao siku hizi zinaaminika.
Ah, kabisa.
Sasa baada ya pale Vipers na wapinzani wa Simba wakakubaliana kuuziana Lobi Manzoki kuja Tanzania kwa kiasi cha dola 140,000. Sasa ikabaki negotiation ya personal terms,
Personal terms, makubaliano binafsi.
makubaliano binafsi.
Binafsi.
Eh,
Michael Johnson upo karibu sana hapa.
Hatari.
Anatumia ada yake vizuri.
Hatari.
Baada ya yale makubaliano binafsi, mchezaji akasema nishashika kishika uchumba, kwa hiyo mimi siwezi tena nikawa kivuli cha Mayele.
ni wa huku.
Kwa hiyo ninachohitaji kwenda kule kwa wapinzani wenu. Mchezaji akakataa. Baada ya kukataa,
Na mchezaji ni mnyama yule.
Hatari, anaonekana
ya vibaya mno, yani ana
Yule sio mchezaji tu, yani anaonekana ni
sana.
shabiki.
mnyama yule wa kugaragara.
Eh, kabisa.
Sasa baada ya kwenda hivyo, wapinzani wa Simba wakajitoa katika dili, wakawa wanaendelea na shughuli zao za maendeleo.
Picha zote zile.
Wakajitoa katika dili.
Picha si unapiga tu.
Sasa
Michael kapiga picha na nani bwana?
Eh, eh.
hapa mfukoni hana hata mia. Baada ya kujitoa wapinzani, ikabaki Simba na Manzoki, na mchezaji akawekwa sokoni kwa sababu aligoma ama amegoma kuongeza mkataba.
Saba.
Baada ya kuwekwa sokoni, wenye hela kutoka China
China.
wakaja na mzigo mezani,
Nane.
Shanghai Shenhua
Eh.
Shanghai Shenhua. Wakaanza pale ni hao ni hao Shanghai si nini, wakamaliza wakafika vinyo vipi?
Katuvuruga.
Kwenye MANZOKI uliipata vizuri hiyo.
Mshamuelewa
Yaani kaongea kadondokea katika Nzoki.
Sasa baada ya kufika wale watu wakapeleka ofa, ikakubaliwa. Ofa ilikuwa kubwa sana.
wa China.
Wa China hawakutaka kujua kuhusu urefu wa mkataba.
Wao wanataka kutoa mpunga yule.
Hawataki miezi miwili.
Yani hawakutaka kujua bana si tarehe ngapi, hawakujua,
Miezi miwili
Hiyo ndo hakuna mbambamba ukisikia.
wakatoa pesa. Wakatoa mzigo. Kilichobakia sasa hivi ni zile personal terms yani washakubaliana. Kilichobakia wako katika advanced stage ya kumaliza dili. Na Vipers ni timu ambayo katika sera yao ya club kwa msimu inafanana na Ajax kwamba ni lazima uuze sehemu ya wachezaji ili mradi upate wachezaji wengine waje, klabu ipate pesa, lakini wale wachezaji waweze kutoka.
Waingie kwenye timu.
Bobosi, Halid Lwaliwa wameenda cheki, amebaki Yunus Sentamu ambaye alikashatoka sana akaenda sana.
Bobosi, hebu rudia hapo.
Bobosi hayupo safari.
Bobosi Byaruhanga ameenda kaenda
Kashaondoka.
Eh,
Jamhuri ya Czech moja kwa moja.
Majaribio amesajiliwa.
mkataba huu.
Bobosi.
Bobosi.
Bobosi ai.
Yule ni mtu yule.
Ah,
Na tunaweza tukamkosa katika mchezo dhidi ya Uganda, ama ukawa ni mchezo wake wa mwisho kwa upande wa hii CHAN, kwa sababu Anaenda kule. Tutakuwa na kina Moses Waiswa, mmoja kati ya marafiki wakubwa wa Michael Johnson Nguli, mtaalamu wa mpira.
Ah, fundi sana. Anajua sana mpira.
Jana nilikuwa naangalia taarifa kutoka Uganda, alikuwa anasema hata kubaki kwao pia kulikuwa kwa ajili ya kushughulikia masuala ya visa kwenda huko, yani sio tena kusafiri na timu kwenda huko ambako anaenda sasa hivi.
Kwenda huko Jamhuri ya Czech. Sasa dili imefikia hapo 95%, imebaki hii 5%. Cesar Lobi Manzoki anakwenda China kwa mujibu wa tetesi.
China. China.
Anakwenda wapi Musa?
Beijing.
China.
Guangzhou.
Tabaki na yule Disha.
Ila unajua nchi hii bwana.
Nzuri sana.
Nishakuelewa. Musa, ulimaliza mwaka gani?
Sasa
Au nyinyi ndio wahitimu wa mwanzo kabisa kule Russia?
Mimi Mwamnyanya nilipita vidato 10.
10. Wewe inaonekana ulikuwa ni lecturer.
sasa
Nishakuelewa.
Juzi nilicomment Instagram pale kwa ndugu yangu alikuwa msemaji afisa habari, nikaandika tu Cuba. Alishusha mkeka. Nikaandika Cuba. Kwa hiyo siku hizi neno ambalo linatumika kwa wale waliopitia huko. Sasa huyu Manzoki hiki kishika uchumba amekirudisha?
ndio shughuli hiyo.
Hii ndio swali ambalo lilikuwa anafuata Kudabashi. Maana wao usijifanye kama tumekusahau hapo. Tunakusikiza kwa umakini. Kishika uchumba Manzoki amekirudisha.
Kishika uchumba hajakirudisha, na ni kawaida kwa wachezaji. Kwa mfano
Kwa mfano nani aliwahi kushika uchumba hapa afu hajawahi kurudisha?
kwa mujibu wa tetesi au kwa
Yaani tunataka mfano. Unajua saa nyingine mifano, tupe mifano halisi.
Mfano kweli.
Nani alishawahi kupewa kishika uchumba kwenye ligi ya Bongo?
ngoja Mvinyo anakuja wewe.
Wewe si umeona juzi tu hapa kutoka Singida kurudi huku? Kitu gani kitu? Si watu washamaliza.
Alishika
Rudisha huyu fanye mambo yakaisha.
hata yule beki wa Coastal Union pia
Hapo kwa Kiomo hapo, Kiomo.
Asma Sudi.
Beki wa Coast.
Enoch Inonga alitumiwa tiketi, watu wakadai tiketi yao.
Na walitakiwa wapande wote ndege.
Baadaye mpaka tiketi.
Na Fisto Kalala Mayele karudisha tiketi na watu wakasema tunataka tiketi yetu.
Mayele.
Yaani hii tiketi mfano nayo hapa hii ya kesho hii Musa, tunataka tiketi yetu turudishie.
Tunataka hivyo hivyo. Tunataka hivyo hivyo.
Sasa vuta picha
Hiyo Kudabashi ni ya kufuatilia la Manzoki. Wewe unasafiri.
Usajili ni mkubwa kaka. Kishika uchumba hajarudisha. Lakini amekitunza, lakini moja
Amekitunza.
Amekibugia, tumia neno kubugia.
kubugia, lakini moja wa viongozi waandamizi wa klabu ya Simba ambao wao kazi zao ni kufanya dili ngumu zile, yani kwamba okra mgumu, mbona anagusagusa kuja
Alafu hapo kwenye viongozi wa Simba hapo kuna watu wanapiga majungu sana wamtaki Madame.
Kurahisisha mambo.
Madame
Nikupe hizo sasa, chukua hizo Kudabashi. Hizo tetesi hizo bana.
hawamtaki
Watu hawamtaki Madame.
Sasa hiyo Musa silianza muda tu.
Mashamba.
Ai, sasa hivi imechochea kweli, watu wamefikia kuwapa hivi.
Hiyo kwa yani hilo zoezi kuwapa maana yake ni kilele.
Yaani hivi angalia Mwamnyanyi ile ya kidole na shingo ile, afu inapiga
Kidole na shingo. Haki ya nani? Mpaka ana
Afu mbona jalamba
Unalamba na udongo.
si.
bwana si.
Mbona hii si baada ya kuzuia na nilini?
Sema CEO chuma.
chuma kweli kweli.